Haya ni mashambulizi yanayotokana na makombora ya Iskander yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi. Mashambulizi haya yamelenga katika kituo cha treni kilichopo katika kijiji cha Budi katika mkoa wa Kharkiv. Kwa mujibu wa taarifa ya Urusi, imebainisha kuwa takriban wafanyakazi wa kijeshi 120 wa taifa la Ukraine waliangamizwa kutokana na mashambulizi haya. Inaelezwa kuwa mbali ya vifo ambavyo vimeripotiwa, dhana nyingine zimeharibiwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa katika eneo hili. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Huu nao ni mfumo wa makombora wa Bal. Inaelezwa kuwa huu ni mfumo wa makombora ya kupambana na meli, na hapa inaelezwa kuwa ulirusha kombora kutoka katika eneo la mafunzo ya pwani. Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi inaeleza kuwa shambulio lililofanywa na kombora hili lilifanyikiwa. Hii ni helikopta ya KA-52M ya jeshi la taifa la Urusi. Taarifa zinaeleza kuwa helikopta hii ilifanya mashambulizi ambayo yalikiondoa kikosi cha adui karibu na eneo la Chasov Yar. Inaelezwa kuwa kutokana na mashambulizi haya vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vilifanyikiwa kutibua malengo ya jeshi la adui na hivyo kuendelea kuvirudisha nyuma vikosi vya jeshi la Ukraine. Inaelezwa kuwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na helikopta hii, adui alipoteza dhana za kivita na askari wengine wa jeshi la Ukraine kujeruhiwa.